Zote za national team za development kuanzia under 17 mpaka under 20. Ni mchezaji ambaye ameandaliwa vizuri katika makuzi yake ya football, lakini pia ni mchezaji Mtanzania na Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa JK juzi alituasa kwamba vilabu sasa hebu wekeni jitihada katika kupromote wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni fahari kwetu Young Africans kumsajili Kibabage, kijana wa Kitanzania, kuja kupata platform kwenye timu kubwa kama Young Africans ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa ndani inashiriki katika kupigania ubingwa wake. Kwa hiyo atakuja kupata experience tofauti na vilabu ambavyo alikuwa akicheza mwanzo, vilabu ambavyo labda target yake haikuwa ubingwa. Atakuja kwetu, ata step up in terms of responsibility, atakuwa anacheza mechi ambayo kila siku timu hiyo inatakiwa ishinde, atacheza na wachezaji wazuri na mwisho wa siku tutaanza kuona improvement ya quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tujipongeze kwanza kwa kumsajili kijana kutoka nyumbani, lakini la pili ni waeleze wanayanga we're very focused na timu yetu. Sisi tumekuwa sio watu wa kelele kelele, sisi tumekuwa watu specific, tunaenda kwenye yale ambayo tunahitaji na yatakuwa delivered kwa wakati. Tumesajili wachezaji wazuri ambao watakwenda kuiwakilisha timu yetu kwenye msimu ujao, na usajili huo mtaanza kuona. Tumeanza na Nixon Kibabage na wengine wanakuja kulingana na program ambayo watu wa media watakuwa wameifanya. Ni watoe hofu wana Yanga, msiwe na wasiwasi. Timu yenu imeandaliwa vizuri, hatuna papara, hatuna sababu ya kupiga makelele. Tumechukua ubingwa mwaka jana, mataji yote hapa nchini. Tunakwenda kuongeza tu quality kidogo kwenye timu yetu ili tuweze kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu sasa. Sababu sisi ya kutolewa mchezoni sijui nani, maki nimesikia taarifa nyingi. Ingawa ndo wakati wenu huu wanahabari kuleta hizi inaitwa nini?
Wameibiwa airport.
Tetesi, si ndio? Sisi hatuwa judge vibaya, nyie endeleeni na hizi tetesi na huu ndo wakati wenu. Maana dirisha likishafunguliwa.
Kwamba si kweli hakuna mchezaji ambaye ameibiwa airport.
Sasa kama mchezaji anaweza kuibiwa airport, kama inafikia kweli mchezaji anaweza kuja akaibiwa airport, tujiulize credibility ya huyo mchezaji. Credibility yake itakuwa iko wapi? Kama wewe umekuja kwa ajili ya dhamira ya kufanya kitu A, halafu kuna mtu anakubadilisha kufika airport anakuteka, sijui unakwenda kufanya kitu B, hiyo credibility ya huyo mtu ikoje? Kwa hiyo sidhani pia katika hali ya kawaida hivyo vitu vinaweza kutokea, lakini ndo wakati wa tetesi huu. Kwa hiyo ziendelezwe tu hizi tetesi na sisi tutabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye tumemsajili atafuata taratibu zetu, atakuja kucheza timu yetu.
Rais, watu wengi labda wangependa kufahamu, tunajua kocha Gamondi bado hajaja na Cedric Kaze yuko mapumziko, labda watu wangependa kufahamu mechi hii ya kirafiki Malawi imeondoka chini ya benchi gani la ufundi?
Kama nilivyosema kuna mchanganyiko wa senior team na under 20. Kwa hiyo benchi la ufundi liko chini ya mwalimu wetu under 20 Said Maulid pamoja na benchi lake la ufundi la under 20, lakini pia kuna mchanganyiko wa viongozi kutoka senior team ambao watakuwa namba 5 team. Asanteni sana, niwatakie siku njema.